Naam, hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale duniani. Na kama ndo mara yako ya kwanza unatufuatilia kwenye YouTube channel hii, unaweza ukabonyeza neno subscribe ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali. Wizara ya Ulinzi ya Korea Kaskazini imelaani vikali kile ilichotaja kuwa mazoezi ya kijeshi ya kizembe ambayo yanafanywa na Marekani na Korea Kusini, kulingana na taarifa iliyochapishwa na vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini jana Jumanne. Taarifa hiyo inarejelea mazoezi ya kila mwaka ya Ngao ya Uhuru yaliyoanza Jumatatu kwenye rasi ya Korea na yatadumu kwa siku 11. Mazoezi ya mwaka huu yanahusisha mara mbili ya idadi ya wanajeshi na yatafanya takriban mara mbili ya idadi ya mazoezi ya mafunzo ya uwanjani ikilinganishwa na mwaka jana. Mazoezi hayo yatalenga kuzuia vitisho vya nyuklia vya Korea Kaskazini na yatahusisha kurusha risasi moja kwa moja, milipuko ya mabomu, uvamizi wa angani na uvamizi wa makombora. Msemaji wa pamoja wa wakuu wa wafanyakazi wa Seoul Lee Sung-jun alisema wiki iliyopita. Katika taarifa iliyotolewa na gazeti la chama tawala la Rodong Sinmun la Korea Kaskazini, Pyongyang ilielezea mazoezi hayo kama kuongezeka zaidi kwa vitisho vya kijeshi na kama jaribio la uvamizi dhidi ya taifa huru. Kwa ukali iliionya Marekani na Korea Kusini kuacha vitendo vyovyote vya uchochezi na vya kuleta utulivu ambavyo ilisema vita vya nyuklia vinaweza kuwashwa hata kwa cheche moja, iliongeza taarifa hiyo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini ilipuuzilia mbali kauli ya Korea Kaskazini ikisema mazoezi hayo ni ya kujihami na yanalenga kuzuia uchochezi na uchokozi wa Korea Kaskazini. Pia ilionya juu ya jibu kubwa ikiwa Korea Kaskazini itaanzisha uchochezi wa moja kwa moja wakati wa mazoezi hayo. Korea Kaskazini kwa muda mrefu imekuwa ikipinga mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya Marekani na Korea Kusini kwenye peninsula ya Korea ikidai kuwa ni mazoezi ya uvamizi. Pyongyang ilifanya majaribio ya silaha hapo awali kujibu mazoezi ya pamoja ya hapo awali. Mnamo Januari mwaka huu, Korea Kaskazini ilifanyia majaribio kombora la ballistic la masafa ya kati lenye nguvu ya juu na mfumo wa silaha za nyuklia chini ya maji, kulingana na vyombo vya habari vya serikali. Hatua hiyo ilitokana na mazoezi ya jeshi la wanamaji yaliyofanywa na Korea Kusini, Marekani na Japani yaliyofanywa katika mwezi huo huo. Pyongyang na Seoul hazikuwahi kusaini mkataba wa amani baada ya kumalizika kwa vita vya Korea vya mwaka wa 1950 hadi mwaka 1953 ambavyo viligawanya peninsula na mvutano bado uko juu. Katika miezi ya hivi karibuni, Korea Kaskazini imefanya majaribio mengi ya kurusha makombora huku ikimkosoa jirani yake wa kusini kwa kufanya mazoezi ya kijeshi pamoja na Marekani ambayo ina wanajeshi 30,000 walioko kwenye peninsula hiyo. Kama kawaida, usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari kamili zinazokujia kutoka popote pale duniani.